Sema usitendee watu ubaya, lakini pia usitunze ubaya moyoni. Sawa? Do not keep grudges. Usitendee watu ubaya. Tendea watu wema. Jana unajua kuna kesi za utekaji, unajua? Utekaji umekuwa mwingi sana. Watu wanatekana, watu wanatekwa sana, na watuhumiwa namba moja wa utekaji ni polisi. Sasa mimi nikawaza dawa yake ni nini? What is the remedy for it? Unajua wengi kama wachungaji mnawaza kwamba tukemee. Sawa? Lakini hiyo sio dawa ya kudumu. Dawa ya kudumu. Ngoja niwaambie kitu. Hii kitu mnaweza msinielewe, lakini nitawasaidia. Nisikize vizuri sana. Ni kazi sana kuua mtu. Sawa. Hebu njoo hapa, njoo hapa wewe. Njoo hapa. Sawa. Kaa vizuri, kaa hivi. Kaa hivi. Sogea. Hebu mpige huyu jamaa ngumi ya pua. Hata umia, mpige tu. Unaelewa? It is hard to hurt a person. Yaani kumfanyia mtu uovu ambaye hajakukosea ni ngumu sana. Ukiona mtu anamfanyia mtu uovu na hajamkosea, ujue ana shida moyoni. Ana tatizo, ana trauma. Umesikia? Nataka kusema ukweli. Askari wetu wengi wana shida, mioyo yao ina shida. Viongozi wetu wengi wana shida kweli kabisa, niamini mimi, they have trauma. Wengine walilelewa, waliumizwa utotoni, wengine walisalitiwa, wengine wamefanyiwa, wana majeraha kabisa, nakwambia. Wengine wamesalitiwa na watu ambao waliwaamini. Ni kazi kumdhuru mtu ambaye, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, una tabia za Mungu ndani. Ukiona mtu anatoka nje ya tabia za Mungu anafanya uovu, ujue ana shida moyoni. So tukitaka kuiponya nchi yetu dhidi ya utekaji na uovu mwingine, please tuhakikishe ndani ya watu tunapanda tabia za Mungu. Jamani, amina. Watakapoambiwa uwa mtu, atasema amefanya kosa gani? Atasema siwezi kuua mtu ambaye hajatenda uovu, siwezi, siwezi. Bora mnifukuze kazi kuliko kumuua mtu ambaye hajanikosea na sioni ubaya ndani yake.